Hapa tulipo ni ujenzi wa barabara ya Iseke Ipanduka kilomita 3. Pia barabara hii ina maeneo mengi kwa sababu imeenda kuunganisha kata takribani 9, kwa maana ya kata ya Mkwese, Soria, Makulu, Chikuyu, Sasajila, Sasilo, Iseke na Kintiku. Barabara hii inajengwa na mkandarasi anaitwa JP Traders ya Dar es Salaam, na mkataba huu una thamani ya milioni 900,830 na utatekelezwa kwa muda wa siku 180, ambao mkataba huu ulianza tarehe 20 mwezi wa 9 2023 na kutakiwa kukamilika tarehe 18 mwezi wa 3 2024. Utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa umefikia asilimia 35 na mkandarasi yupo site. Kazi ambazo zimefanyika: usafishaji wa eneo la kazi kilomita 27, uchongaji kilomita 27, ujenzi wa kalvati 27, uwekaji wa changarawe kilomita 19.6. Kazi zilizofanyika ni usafishaji wa eneo kilomita 15 kati ya 27, uchongaji kilomita 15 kati ya 27, ujenzi wa kalvati kilomita 12 umekamilika kati ya kalvati 27. Kazi ambazo hazijafanyika ni usafishaji wa eneo la kazi kilomita 12, uchongaji kilomita 12, uwekaji wa changarawe kilomita 19.6 na ujenzi wa makalavati kilomita 15. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni ndio mradi ambao katika utekelezaji uko chini kidogo, uko asilimia 35. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuzungumza na mkandarasi kwamba ni changamoto gani ambazo anakutana nazo. Amejaribu kutueleza kwamba kulikuwa na changamoto za mvua na maeneo mengi ambayo anatengeneza kuna majaruba mengi ya maeneo ambayo ni majaruba ya mpunga. Kwa hiyo tutamuongeza muda ili kuhakikisha kwamba mkataba huu anaukamilisha katika ubora na pengine kwa kumuongeza muda kidogo ili kazi hizi ziweze kukamilika. Lakini mkataba huu kama ulivyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni mkataba mkubwa ambao una milioni 900, kama nilivyosema unaunganisha jumla ya kata karibu 9. Kwa hiyo ni maeneo mengi sana. Kwa hiyo wananchi wengi sana wanasubiri matunda ya mradi huu.
Barabara hii ni ndefu ambayo ni karibia kilomita 27, na barabara hii inakwenda kuunganisha nadhani hizo kata 9. Kwa unaweza ukaona idadi ya watu wanaotamani hii barabara ni kubwa sana. Kwa hiyo maelekezo yangu muhimu, asilimia 35, mtu ambaye amefikisha 35 watu tunajadili muda wa kumuongezea, hapa liko tatizo. Kwa niombe meneja wa Manyoni, simamieni huyu mtu, kwa sababu kama mmempa kazi amefika asilimia 35, leo mnaanza kujadili kumuongezea muda, maana yake hakuna incentive za yeye kufanya kazi kwa bidii. Mimi nidhani itakiwa mwandikie barua, mwambie hatuko tayari kuongezea muda. Lakini kama leo tayari mmeshaanza kumwambia kwamba tutakuongezea muda, maana yake hana kitu cha kumfanya afanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo naomba kwenye hili meneja wa mkoa simamia huu mradi, ni mkubwa, milioni 900 ni pesa nyingi sana kwenye mradi huu. Naomba msimamie kwa sababu watu wetu wanaisubiri barabara ambayo ni muhimu kwa kuunganisha kata zote 9. Wewe na timu yako mje mkae kwenye site meeting, muongee na mkandarasi, muone kama je, tatizo ni majaruba ama tatizo ni vifaa vya kutosha ama tatizo ni fedha ama tatizo hajaupa priority huu mradi. Sasa mnajua hawa wakandarasi unaweza kukuta na miradi mingi sana. Kwa hiyo kinachotokea, kwa sababu miradi yote ni ya kwake, anaweka priority. Kwa kama nyewe hamsimamii kwa karibu, nyewe mnakuwa priority ya mwisho. Kwa naombeni hili mlisimamie kwa karibu, tunataka tuone barabara inakwisha kulingana na muda mliokubaliana. Kama kutakuwa na kuongeza muda, yes, tuongeze muda, lakini juhudi zake zionekane. Ni msingi sana. Lakini pia tulinde viwango. Hakikisheni maeneo ambayo alisema hizo karibia kilomita 19 za kuweka changarawe, kweli ziwekwe changarawe.
Kwa maeneo yote ambayo yanatakiwa kuweka makalvati yawekwe makalvati, lakini pia haya maeneo ambayo ni ya karibu sana na mjini, kuna namna tunaweza tukaweka misingi pembeni kukapcha maji ili kuilinda hii barabara. Sasa maeneo yetu, ardhi yetu ni ya kichanga. Kama hatuna misingi pembeni, inaweza kaja mvua kubwa barabara yote ikafanyaje? Ikakatika baada ya muda mfupi. Lakini otherwise nawapongeza kwa kutengeneza hii barabara, kwa sababu kama inakwenda paka Kintinku, maana yake utakuwa umekava eneo kubwa sana. Na huko chini ndiko ambako kuna wakulima, kwa maana wakulima wa mpunga na mazao mengine yote. Kwa muhimu kuwapelekea barabara ili mazao yao yaweze kuja huku barabarani. Na mimi nawajua macontractor. Yeye ameangalia sema okay, pale kazi ya pale labda itamsumbua kidogo, ameiweka pending, anahangaika kumaliza kule. Kwenye katika zama hizi kila mtu upande wako vutia tumalize kazi. Ni muhimu sana. Msingi tujenge barabara, kitu tuweke na nini? Na misingi, tuweke na hizo taa za barabarani, tutakuwa tumemaliza kazi yetu. Unaona mmekabidhiwa barabara nyingi na TANROADS karibia kilomita 7. Zimejengwa vizuri sana. Ni matarajio yangu mtazitunza ili ziendelee kuwa vizuri kama tunavyoziona. Mimi nawapongeza kwa unaweza kuona hali ya Itigi inabadilika. Kwa maana ya mji unapendeza, barabara kwa kweli ni nyingi, na muhimu kama ulivyosema, jitahidi kila mwaka hata tukiweka mita 500 mpaka 700 tutaweza kutengeneza huu mji ukapendeza sana. Na kama tutaweka na taa, tutakuwa na mji mzuri, na kwa kweli hayo ndio maendeleo. Kwa mimi niwapongeze kwa kazi kubwa hii ambayo mnaendelea kufanya, lakini na hiyo commitment yenu ya angalau kila mwaka kuweka hata mita 500, mita 300, mita 400 kwa ajili ya kiwango cha lami. And I can see mji wetu wa Itigi unapendeza, lakini tusijenge barabara yoyote ya mjini bila kuweka taa. Hii ndio standard iliyowekwa. Lakini tunawashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa wanafanya kujenga barabara, kwa upgrade miji yetu. Zamani mijini kulikuwa kuna vumbi. Sasa unaweza kuona speed ya kubadilisha miji ni kubwa sana. Kwa tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Unaweza kuona mji wa Itigi unapendeza. Tunawapongeza Mheshimiwa bunge wanaofanya kazi kutafuta fedha ili miradi hii yote iweze kutekelezwa. TARURA nawapongeza, mnafanya kazi nzuri sana. Asanteni sana.